Vipenzi vyangu, habari ya saa hizi, natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina yanaitwa Madam T. Napenda kuwakaribisha sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba basi bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana tunachokifanya ni kuupload video za mishono mizuri kila siku. Lakini pia vile vile kuna zile programu ambazo TZ Fashion tunatoa. Hii inazungumza kwa niaba ya wageni kwa sababu natumaini kwamba kunatakuwa kuna watu wapya ndio mara yao ya kwanza kuangalia video hii. Kuna program utakapokuwa ndani ya TZ Fashion tunakuwa na program mbalimbali. Kama sasa hivi tuna program ya kwanza ni mishono mitatu kuingia kwenye top 10 ya mwezi. Mpaka sasa hizi rangi ziko tatu ambayo ni rangi ya njano, papo pamoja na maroon. Hizo ndo rangi ambazo zimeweza kuingia kwenye top 10 ya mwezi. Lakini pia kuna zile top 10 za wiki tunatoa hapa. Kwa hiyo kila wiki tunakuwa tunakagua ile mishono ambayo imeingia top 10. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, hiyo ndo programu ambayo tunaileta. Lakini pia kuna ile mishono ya utamaduni nchi tofauti tofauti, tukasema tuweke hapa kwa sababu tunatakiwa kubadilika jamani. Sio kila siku basi unavaa nguo ya wedding rangi moja, unavaa nguo ya wedding ya kitambaa kitenge. Unatakiwa kubadilika. Unaweza uka choose kuvaa nguo za Kimasai, unaweza uka choose kuvaa nguo za ki Nigeria, ni vile ambavyo utakavyokuwa unahitaji, lakini ukiwa unabadilika badilika inakuwa ni vizuri. So nikaweka comment hapo, nikasema kwamba nataka watu watoe comment, tuanze na mishono ya nchi gani kuleta mishono ya utamaduni. Kwa hiyo hapa tupo kifashion, lakini pia tunakuwa tuna zile program za kufundisha ma designers kwa wale ambao wanahitaji kuendeleza ujuzi wa kushona au tayari au bado kabisa lakini wanahitaji kufanya kama mishono kuwa fursa. Nawakaribisha sana, na namba ni 0685 11 40 94. Tutumie message na utuambie kama unahitaji kujifunza kushona. Tutakujifundisha for free. Na nikasema kwamba mishono hiyo ya kujifunza kushona tutaanza tarehe 1 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 9. Inamaanisha kwamba ni mwezi mmoja tu utakuwa tayari umeshajua. Unaweza kuifanya hii kuwa nafasi yako kuwa fursa. Kama pia ni designers unataka kuongeza ujuzi, karibu sana. TZ Fashion tunakupokea kwa muda wote, kuangalia vitambaa vizuri, kuangalia material, lakini pia unapata nafasi wewe kuweza kujua mishono gani ina hit kwa wakati huu. Kama sasa hivi rangi ambazo zina hit ni rangi tatu. Lakini pia nimepata a big surprise jamani. Nilipata comment moja hapa, watu nilipokea wanasema kwamba wanahitaji kuona yale makoti ambayo unakuta mtu amevaa sketi ya mwamvuli au unakuta sketi zile vitambaa vimejikunja kunja, lakini unakuta mtu anatamani kuvaa na koti. Lakini pia unakuta zile sketi za povu, mtu amevaa sketi za povu au sketi ya tight, lakini anatamani avae kiofisi ofisi, avae na koti juu. Kwa hiyo tukasema TZ Fashion tunaileta hii kama kuwa proposal kwenu. Kwa hiyo hii nataka muipokee as a proposal, alafu then nipate comment nyingi za kutosha. Kama nipata comment nyingi, basi nitaweza kuweka hizo koti mbalimbali, kwa sababu koti zinakuwa zina rangi sana sana. Koti sana sana zinakuwa ni rangi ama inakuwa ni kitenge, ndio zinakuwa zinapendeza sana. Ukiwa unavaa let's say ni sketi ya tight au suruali au skin jeans, then juu unaweza ukavaa koti ya kitenge na ukapendeza kabisa. Ukivalia ndani, kama unapenda kuvalia na bodysuit, inakuwa ni vizuri sana. I mean kwamba ile car wash inakuwa yani ile nguo ambayo inakushika katika kifua pamoja na tumbo. Ukipani kama umevaa skin jeans, unaweza ukaipandisha kwenye tumbo then ukavaa koti lako, unakuwa umependeza sana. Unaweza pia ukavalia na viatu vya high heels, kwa sababu unapokuwa unavalia zile koti mara nyingi Unatakiwa sana kuvalia na high heels. Kwa hiyo ndio maana nikasema TZ Fashion sisi hatuachi kitu, mpendwa wangu. Tunaleta kila siku, tunaleta vitu vizuri, lakini pia unapata bahati ya wewe kuweza kujifundisha, kwa sababu kuna mavazi mengine unakuta accessories kama ya cheni huwa haipendezi. Unakuta sio mtu labda anaweza kuvaa bangili au saa. Kuna accessories nyingine, kuna mishono mingine haipendezi kwa accessories za vikuku. Kwa hiyo TZ Fashion tunakuelekeza, kama unahitaji kuelekezwa, tutakuelekeza jinsi kwamba nguo hii unaweza kuvaa na accessories hizi zitamatch na nguo yako ambayo umevaa. Lakini pia kuna accessories hizi haziwezi kumatch katika nguo unayovaa. Lakini pia kwa hususani kwa wale ambao wanaingia kwenye wedding yoyote ile, wanataka kwenda kudamsh katika wedding yako yoyote, tunakukaribisha, tutakuvalisha. Yaani TZ Fashion sisi tutakuvalisha na ukaonekana vizuri kabisa. Inaweza pia imagine ukampita hadi bibi harusi. Wewe umealikwa lakini ukampita yule ambaye ni mwenye shughuli yake kwa kupendeza. Na ndio maana nikawaambieni kwamba TZ Fashion is the best. TZ Fashion tupo hapa. Chagua TZ Fashion. Tuna mambo ni mengi sana. Kwa hiyo hapo nimetoa proposal ya vitu viwili. Kitu cha kwanza nguo za utamaduni, then kuna makoti. Tuanze na kipi? Niandikeni comment. Kwanza kabisa nataka uniandikie comment kama hiyo mishono mtakuwa mnahitaji. Kwa hiyo utaniambia kwamba nataka mishono ya nini? Ya makoti pamoja ya makoti tayari nimeshapata comment. Kwa hiyo ni lazima niiweke kwa sababu tayari nimeshapata comment. Lakini ya utamaduni bado sijapata comment zake. Kwa hiyo endeleeni ku comment, endeleeni kutoa comment zenu. Naona comment hapo chini kwamba nahitaji nguo za utamaduni, nahitaji mishono hiyo. Sisi tutakupokea. Tutapokea comment yako na kukuletea hapa ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo TZ Fashion tunasema kwamba tuseme kama ni imekuja kuinua watu katika tasnia nzima ya mishono. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, kumbuka kwamba uko sehemu salama, upo sehemu sahihi ya wewe kuweza kujifunza mambo mengi sana kuhusu fashion. Kwa sababu tuna deal na fashion, lakini pia tuna deal na hair, tuna deal na face. Umeona wewe unatoka sana rashes au chunusi, uso wako ni mkavu, uso wako ni una mafuta, let's say haujui kabisa kwamba wewe uso wako ni una mafuta au ni mkavu. Sisi tupo hapo kwa ajili yako. Tutakwambia tumia sabuni hii, tumia lotion hii, tumia scrub hii, kwa sababu kama unahitaji kupendeza ni lazima utumie vitu vitatu. Lazima ujue kutumia lotion, then ujue kutumia scrub, sunscreen. Kwa hiyo vyote hivyo vina depend kwa kitu kimoja. Hapa nimeweka mishono, lakini kwa wale ambao wanahitaji kutengeneza uso wao kwa nyumbani kabisa, yani nakupa ile detail ya nyumbani, 500, 600 mpaka buku, wewe unamaliza tu uso wako vizuri kabisa na unakaa vizuri. Nitakuelekeza hapo utumie kitu gani. Kwa wale ambao wanahitaji nywele pia tupo. Tutadeal na mambo ya karafuu. So karafuu tutaweza kujua unataka kurefusha nywele zako, basi karibu sana TZ Fashion, tupo hapa kwa ajili yako. So vipenzi, I hope katika video hii umeweza kuenjoy sana. I hope mmeenjoy sana, na mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye.